Duniani hapa hakuna kitu cha thamani kama maisha ya binadamu. Hakipo. Mtu atakacho kukungaina. Ndege mnazoziona zimeumbwa na binadamu, hazijaumbwa na Mungu. Kwa hiyo ndege inaweza kugwa ichwe koruyende. Umri unara hano, hatuwezi kutengeneza mwingine kwa image yake na kwa jina lake na kwa umri wake. Nasema uongo? Watoto wake hawa hatuwezi kuwapa baba mwingine. Ameondoka. Jenereta, nyumba, hivi vyombo tunavyotumia vyote vimeumbwa na binadamu. Magari yameumbwa na binadamu. Na dunia hii inamchukua binadamu mmoja tu kutengeneza jambo la ajabu sana duniani hapa. Mtu aliyeumba ndege ni mmoja na ibuyu na nyakwabo. Kumbe umrono itirwano anawezekana ndio angezaa mtoto aje avumbue dawa ya ukimwi duniani, atibu dunia nzima. Sijui kama mnanielewa. Hiyo ndio kiwango cha thamani ya mtu, kwamba mtu mmoja unokumai unotana gasi anaweza gukeigo mumura aturi duningi meno. Leo amelala na wamelala watu 11. Nataka nimpongeze yule mwenyekiti wa kitongoji hapa. Amezungumza hapa diwani vizuri. Hakuna sheria, mimi nimesoma sheria, nimekuwa mbunge. Hakuna sheria kwenye nchi hii inayosema mtu akitrespass akaingia mgodini apigwe risasi ya uwawe. Haipo hiyo sheria. Haipo. Kwa hiyo hata kama hawa mabwana wameingia mgodini, hakuna ruhusa ya kuwaua. Kuna ruhusa ya kuwakamata wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Umeona waekeo yare kumaso abuga tata na gotirwa araitana kulige mali monwali. Lakini sasa atakuwa anaona kaburi. Kama mtu anakuwa violent, kama anataka kupambana na polisi, huyo mtu tunategemea apigwe risasi kwenye maeneo ya huku mbele na kutoka kwenye distance fulani. Kama mtu amekusogelea sana, ndio polisi ana ruhusa ya kujitetea kwamba kwa sababu polisi wa Tanzania hao wanaweza kusema uongo, akasema labda alikuwa anataka kuninyang'anya bunduki. Lakini pili, watu watapima, kuna kitu kinaitwa forensic study, wataangalia huyu mtu alikuwa na ukaribu gani. Risasi inaweza kuonesha kutokana na ukubwa wa tundu lililotobolewa. Lakini kama mtu yuko mbali, hata kama amekuangalia, sheria yetu inataka kumjeruhi. Mubunokogoro, mtu akishavunjwa mguu anaweza kupigana? Mubunoko boko. Kwa nini tangu tarehe 21 mwezi wa 9 wameuawa Wakuria vijana wa Tarime zaidi ya 11? Kwa nini? Hii dunia, Mwisraeli mmoja anauawa, serikali yake inaingiza jeshi vitani. Watu wetu wanauawa kwenye eneo dogo hili zaidi ya watu 11 ndani ya miezi mitatu. Ndio maana nimekuja hapa. Tunamtaka Samia Suluhu Hassan rais asitishe haya mauaji mara moja. Tunamtaka. Na mimi najua hii Nyamongo haina mbunge. Hatuna mbunge hapa. Tungekuwa na mbunge angekuja hapa. Watu waliofunga ndoa na mgodi tutawapiga vita. Umugodi ngo kulimuchagura. Sio wananchi. Sio wananchi. Tulikuja hapa wakati mauaji yamepamba moto na apate ebiri kwamba tutakomesha. Umuntu wa mwisho unaitiru kipindi keraneo. Jackie Brati roto zikire nya ulito. Baada ya hapo watu walipumzika. Tarehe 13 mwezi wa 7 eneo la Gena ameuawa Mosoba Saima Machuku, kijiji cha Genkuru, miaka 25. Miaka 25 mwana moke. Miaka 25. Tarehe 31 mwezi wa 9 eneo la Gena, Chacha Maro Isaka, kijiji cha Komarere. Tarehe 26 mwezi wa 11 Mwita Agustino Mwita, kijiji cha Genkuru, miaka 21. Tarehe 17 mwezi wa 12 Joba Gisiri, kijiji cha Komarere.
Huyo ni mtu wa tano. Tarehe 23 mwezi wa 12, Julius Muniko Malende, kijiji cha Mlito, miaka 30. Tarehe 12 mwezi wa pili, huo ni mwezi wa 12 huo, Jackson Nyamonge, kijiji cha Nyamwaga. Tarehe 25 Neema Omari alipigwa risasi pale nani, yule binti akajeruhiwa, na hao wengine ni wabajeruhi wengi tu. Hawa nao taje ni waliouawa. Nyamonge Moseti tarehe 25 mwezi wa 3. Mlisikia juzi tulimzika hapo Nyakunguru. Tarehe 25 Septemba Matiko Gikaro, kijiji cha Nyakunguru. Tarehe 18 Disemba Nyankena Bina Bina, miaka 19. Leo tunamzika huyu bwana 86. Mwaka 86. Atigire abana bae, atigire mokae, atigire nyakwao. Alafu mtendaji urache kugamba iga watu wasiingie mgodini. Chunga kauli zako wewe.
Historia fupi ya marehemu Sylvester Benson Nyangige. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo mwaka 1986 katika kijiji cha Matongo, kata ya Matongo, katika familia ya mzee Benson Nyangige akiwa mtoto wa saba. Elimu. Marehemu alijiunga na elimu ya msingi mnamo mwaka 1997 katika shule ya msingi Matongo na kumaliza mwaka 2002. Tohara. Marehemu alifanyiwa tohara mwaka 2005. Ndoa. Marehemu alioa wake wawili na kubahatika kupata watoto sita, wa kiume watatu, wa kike watatu. Kazi. Marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli za kilimo na uchimbaji wa madini usio rasmi. Umauti. Marehemu alipatwa na umauti mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 11:30 jioni maeneo ya Mlwange kwa kupigwa risasi na polisi Kisogoni nje ya uzio wa mgodi na kuvuja damu nyingi na kupelekea umauti. Marehemu ameacha wajane wawili, watoto sita na amefariki akiwa na umri wa miaka 38. Bwana alitoa, lakini Bwana hajachukua. Jina lake lihimidiwe.
Ndugu zangu, kwanza nianze kusema pole na msiba huu. Mimi kwa jina naitwa Robert Baro Makonyo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyangoto. Mimi nieleze kwamba tulishapita viongozi tukatoa elimu vijana wasiingie mgodini. Tukatoa elimu tukaelimisha. Mwekezaji amepewa nafasi akaja vizuri, serikali inamtambua, analipa ushuru mkubwa serikalini. Sasa pale tunapoingia kwa nguvu mgodini alafu tukapatwa na matatizo, alafu tukazungumza tukasema kwamba mimi nawaeleza hilo mjue, vijana walishapewa elimu, mlishapata elimu hii, lazima muifanyie kazi, vinginevyo mtatulaumu serikali bure. Hebu tusikilizane, tusikilizane ndugu zangu. Kwa hiyo nitoke. Kwa hiyo nilichokiongea sio kizuri. Asante.
Jina naitwa Steven Nyahiri, ni diwani wa kata ya Mbogi. Kama Mheshimiwa Godi alivyosema, baada ya madhira yote ya 2020 Kristo alisema kwamba lazima kuwepo nintiruki. Sawa sawa. Kwa hiyo munintiruki waling'enta wote, lakini leo kwa kagambi bwana hatami. Kwa hiyo ndio maana hata leo nipo hapa, Mungu ananipenda. Nichukue nafasi hii nitoe salamu zangu za pole kwa hii familia. Na wakati mwingine inakuwa vigumu sana, au mnaoandika risala au historia fupi ya marehemu, tunaposema kwamba Mungu alitoa na Mungu ametwaa. Mimi nachoamini ni kwamba Mungu hakuleta dhahabu Nyamongo ili aje kutwaa hao watu wa Nyamongo. Yaani ndicho kitu ambacho nakiamini. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akasimama hapa mbele akahitaji kujadili uhai wa mtu, kijana kama huyo aliyefariki leo, Ameacha wajane wawili, ameacha watoto 6, ameacha mama yake, ameacha wadogo zake na ndugu zake, lakini kuna mtu anakuja kutuambia kwamba kuna nguvu imetumika katika kuingia mgodini. Mimi bahati nzuri ndugu zangu, mimi nimepita JKT. Nimekaa miaka 3, miaka 4 JKT, wapi Magufuli kule Kanengo. Mimi nimeenda porini kufundishwa utumiaji wa silaha. Kati ya vitu ambavyo unafundishwa ni kwamba mtu anapokuwa anakukimbia hutakiwi kumpiga kutoka nyuma, maana yake huyo mtu hana nguvu ya kuja kukukabili. Sijui kama tunaelewana. Sasa kuna mtu anakaa hapa anazungumza kirahisi, alafu hili jambo hataki kulichukulia kwa upande wake. Angekuwa mama yake, angekuwa baba yake, angekuwa mdogo wake. Sasa ndugu zangu, haya mauaji ya Nyamongo, tunao viongozi wetu. Mimi God huyu ni rafiki yangu na ananikaimisha hata kwenye kikao akiwa mwenyekiti wangu wa kamati. Lakini kwa wale wamofurika kwa nini amenikaimisha? Lakini kwa vile ni demokrasia, namshukuru ananikaimisha. Tunaye mbunge wetu, tunaye mwenyekiti wa halmashauri. Vitu ambavyo sijawahi kuona hata kwenye baraza, ameleta jambo kama hili, hata tumejadili kwenye baraza letu kwamba kwa nini watu wetu wanaumia. Kwa maana moto sasa hivi wanakuambia kwamba wana ligi. Ligi unaua vijana, unataka nani acheze hiyo ligi? Ukiona mtu amevaa miwani nyeusi utadhani ni usalama wa taifa, hata kuimba wimbo wa taifa wenyewe hawezi. Huyo ndiye anaongoza halmashauri. Mambo ya kijinga. Kwa hiyo sitaki kuzungumza niende mbali sana kwa sababu ni maumivu na hii familia inaumia sana. Mimi ninavyoambiwa kwamba huyu kijana amepigwa risasi kutoka Kisogoni, yani aniingilia akilini. Na nitake nitoe ushauri kwa watendaji wa vijiji. Mtendaji, kati ya kitu ambacho Mungu amekitoa na kakipa gharama kubwa, kama unataka kuelewa leo, soma Qur'ani, soma Biblia, ni uhai wa mtu. Na ndio maana kina Lazaro walipokufa, watu walivyoenda kwake wanalia wakiona maumivu makali. Kristo alienda akamfufua pale pale kwa sababu ya yale maumivu. Usicheze kaka na akili za watu, usicheze na familia za watu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara Ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.